Holly alikuwa na umri wa miaka 16 tu mtu mmoja alipomuuliza ikiwa angeweza kufanya ngono naye kwa sababu alikuwa mlemavu. Ameulizwa maswali mengine mengi kwa miaka mingi kama vile anaweza kufanya ngono kwa nguvu au ikiwa anahitajika kuwa kwenye kiti cha magurudumu kufanya ngono. Watu wanadhani wanakufanyia ukarimu au hata wamejitoa mhanga kukusaidia. Jambo baya zaidi, sishangai wala siudhiki tena siku hizi ninapokumbana na maswali kama hayo. Holly ambaye sasa ana umri wa miaka 26 ana maumivu ya muda mrefu na ugonjwa wa hypermobility na ni mmoja wa wanawake walemavu ambao wamezungumza kupinga mawazo mabaya na unyanyapaa linapokuja swala la uchumba na mahusiano. Holly Grider alisema ni muhimu kwamba mahusiano ya furaha kwa wale ambao walikuwa walemavu yanawakilishwa. Alianza kuchumbiana na mume wake wa sasa James alipokuwa kijana na amekuwa naye kwa miaka 9 na kufunga ndoa mapema mwaka huu. Mara nyingi katika vyombo vya habari walemavu wana maisha duni. Sisi ni hadithi ya kusikitisha, alisema. Aliongeza kuwa amekuwa akihisi kuungwa mkono naye kila wakati, lakini alihisi ubaguzi na wengine. Niliambiwa na watu tulipoanza kuishi pamoja mara ya kwanza kwamba ikiwa afya yangu itadorora ataniacha kwa kuwa mzigo au kuhitaji kushughulikiwa. Alisema kulikuwa na mawazo ambayo watu walikuwa nayo shuleni ambayo mengine walimuuliza hadharani. Inapokuja kwa watumiaji wa viti vya magurudumu, daima bila shaka ni swali la kwanza, mtu huyo anaweza kufanya ngono? Alisema wavulana katika darasa lake shuleni wangeuliza maswali ya kibinafsi na ya kumuudhi. Niliulizwa kama unaweza tu kufanya mapenzi kwenye kiti cha magurudumu. Je, viungo vyako vitatengana? Ikiwa ningetaka kufanya ngono kwa nguvu na wewe, itawezekana pia? Holly alisema watu pia wamemtumia ujumbe kwenye mitandao ya kijamii kuhusu ngono, ofa ambayo mara nyingi na kutoa taswira kana kwamba alipaswa kujiona mwenye bahati. Holly angependa kuona uwakilishi mzuri zaidi katika vyombo vya habari, akitaja kwamba muhusika Isaac Goodwin katika kipindi cha Sex Education ndio mfano pekee mzuri ambao amekuwa akifahamu hivi karibuni. Nicola Thomas mwenye umri wa miaka 38 kutoka Caerphilly ana ulemavu wa kuona. Alisema, moja ya mambo ya kawaida ambayo watu wataniuliza ni unafanyaje ngono, inashangaza. Ni swali la kibinafsi sana. Nicola ana ugonjwa wa kinga mwilini, neuromyelitis optica. Alipoteza uwezo wa kuona katika jicho moja miaka 15 iliyopita na jingine miaka 5 iliyopita. Watu wengi huona vizuizi vilivyo na upofu na hakika mimi ndiye wa kuvivunja. Shughuli anazofanya kujivinjari Nicola ni pamoja na kusafiri kwa mashua majini na safari yake inayofuata ni kwenda Hong Kong. Nicola alikuwa na mpenzi alipoteza uwezo wa kuona, lakini uhusiano huo ulivunjika. Nilichukuliwa kama mzigo, watu wangesema huwezi kuwa mlezi wake, lakini sikuhitaji mlezi. Sasa ana mpenzi ambaye pia hana uwezo wa kuona. Ingawa sisi sote ni vipofu, tutazunguka jiji au kwenda kwa shughuli zetu peke yetu, hakuna kinachotuzuia. Watu hutuma ujumbe kwenye mitandao ya kijamii wakiuliza twende mkahawani kama safari ya kuanza uchumba. Umakini wao hubadilika au mambo hubadilika kabisa anapowaambia mimi ni kipofu. Hakika anatendewa kama wanafanya ukarimu. Nicola aliongeza, watu wanatubagua, nataka kuvunja dhana hiyo, nina maisha kamili na yenye furaha. Kat Watkins alisema walemavu wana haki ya kuchunguza utambulisho wao wa kijinsia na kuendeleza mahusiano kwa mtu mwingine yeyote. Yeye ndiye afisa wa mradi wa siasa wa Disability Wales. Kwa nini ngono na mahusiano ni mwiko kwa watu wenye ulemavu? Kuna mengi zaidi kwetu kuliko tu kuwa na uwezo wa kula na kuwa na paa juu ya vichwa vyetu.
Kuishi maisha yako na kujifurahisha, hiyo ni sehemu tu ya maisha na haizingatiwi vya kutosha kwa watu wenye ulemavu. Kate alisema mifano ya kusikia jinsi watu hutuma ujumbe kwa wanawake walemavu kama jambo la kawaida ni hatua ya kusikitisha. Alisema vinyago vya ngono vinaweza kubadilika na vifaa vingine vya usaidizi vinaweza kukusaidia kuwapa watu kujiamini, na angependa kuviona kwenye tovuti na maduka makubwa zaidi ya ngono. Unapaswa kujistarehesha na kuelewa mwili wako ili uweze kuwaambia wengine jinsi unavyofanya kazi. Kujipenda pia ni muhimu sana. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.